Sekta ya madini ni miongoni mwa sekta inayochangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa pato la taifa, na kwa sasa kumerahisisha baadhi ya shughuli nyingi ambazo zilikuwa zifanyika nje ya nchi kufanyika hapa nchini. Kitu ambacho kimefanyika siku ya leo ni kukabidhi leseni kubwa ya uchimbaji wa madini pamoja na leseni ya usafishaji wa madini kwa kampuni ya Tembo Nickel. Wakati wa hotuba ya Waziri wa Madini Anthony Mavunde, ameelekeza kampuni ya Nyati inayotarajia kufanya shughuli za uchimbaji kule mkoani Tanga kuhakikisha inalipa fidia wananchi, lakini wakati huo huo kuhakikisha uchimbaji unaanza mara moja badala ya kuchukua maeneo na kuyaacha kwa muda mrefu. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ndani ya miaka mitatu, ikiwemo kuongezeka kwa pato, lakini pia kuongezeka kwa maeneo ya uchimbaji, ikiwemo kupiga picha maeneo ambayo yana madini.
Jana nilipata nafasi ya kukutana na uongozi wa kampuni ya Nyati Mineral Sands na niliwapa maelekezo ambayo naomba niyarudie mbele ya umma. La kwanza ni kuhakikisha fidia za wananchi wa wilaya Pangani eneo la mradi zinalipwa kwa wakati na kwa kufuata taratibu zote za sheria ya nchi yetu ya Tanzania. Maelekezo ya pili yalikuwa ni kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Pangani ambao tutawahamisha katika eneo lao, ambao walikuwa ni wavuvi na wakulima, wapate nafasi ya kuufikia ukanda wa pwani kwa ajili ya shughuli zao za uvuvi. Uwepo wa mradi usikwamishe maisha ya kawaida ya wananchi. Mnafahamu katika mradi wenu mtachukua eneo la kilomita 15 za ukanda wa pwani na tutawahamisha wananchi, lakini lazima wananchi wa Tanga wapate nafasi ya kuifikia bahari. Kwa lazima muweke utaratibu mzuri kwamba kuna accessibility ya wananchi kwenda katika kuendelea na shughuli zao zingine. La tatu ni kukidhi mahitaji ya sheria ya leseni kubwa ya kuwataka kuanza kazi ndani ya miezi 18. Hili ni eneo muhimu na tumekuwa na wawekezaji wengi, lakini shughuli nyingi hazijaanza na sababu zimekuwa nyingi. Kwenu niliwaambia jana ya kwamba mnafahamu leseni hii mliomba muda mrefu. Mheshimiwa Rais kupitia baraza la mawaziri wametoa idhini tutoe leseni, lazima mkafanye kazi ndani ya muda ambao sheria imesema. Kwa hayo ndio alikuwa maagizo ambayo tuliyatoa na nimependa nirudie hapo kwenu. Kwa upande wa Tembo Nickel, kwenye leseni ya kiwanda cha usafishaji wa madini, ni kiwanda ambacho kitamilikiwa na kampuni ya Tembo Nickel Refining Limited ambayo ni kampuni tanzu ya kampuni ya ubia ya Tembo Nickel Corporation Limited ambayo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya Lifezone Nickel ya Uingereza. Ndugu wageni waalikwa, vile vile nimeelezwa kwamba takriban kiasi cha dola za Marekani milioni 500 zitawekezwa katika kiwanda hicho kitakachotumia teknolojia ya hydrometallurgy ikiwa ni mbadala wa teknolojia ya uyeyushaji, yani smelting, na hivyo kuwa na gharama nafuu za uendeshaji na uzalishaji bora wa metali baada ya uchakataji. Aidha, kwa kupitia teknolojia hii, makinikia yatakayozalishwa kwa njia ya flotation katika mgodi wa Kabanga na mingine yataweza kuchakatwa na kuzalisha metali zenye ubora wa asilimia 99.9. Na ndugu zangu wa Tanzania mnaonifuatilia, moja ya mradi unaokwenda kuacha alama kubwa katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mradi huu wa usafishaji wa madini pale Buzwagi, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga, kwa sababu moja kubwa: makinikia tutakayoyatoa Ngara yakipelekwa pale Kahama, zile copper cathodes na bidhaa ya mwisho ambayo itatoka ikipelekwa kwa manufacturer wa betri za magari ya umeme, inaingizwa moja kwa moja kwenye betri, hakuna uchakataji mwingine wowote. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kwanza ya kuongeza thamani ya madini yetu, kutoa final product kwenda kwenye utumiaji moja kwa moja. Ni mafanikio makubwa sana sana ndani ya kipindi cha miaka 3, Mheshimiwa Rais. Lakini pia Uchenjuaji wa makanikia ya heavy mineral sands utazalisha madini kama vile zircon, rutile, garnet, monazite na ilmenite. Madini ya heavy mineral sands hutumika kutengeneza mapambo, vifaa tiba, vifaa vya nyuklia, injini za ndege, saa, simu, kompyuta mpakato na vyungu vya kuyeyushia metali, yani crucibles. Soko kubwa la madini haya kwa sasa ni katika nchi za Marekani, China, Japan, Korea, India na Afrika ya Kusini. Serikali imekusanya maduhuli ya kiasi cha shilingi trilioni 1 na bilioni 900 ndani ya miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu, Mheshimiwa Rais, ninavyozungumza hivi nanyi hivi sasa tumesharusha ndege nyuki kwa maana ya drone katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Kahama, mkoa wa Shinyanga wilaya ya Kahama na mkoa wa Geita. Na tumerusha pia ndege nyuki katika eneo la Mirerani ambapo kuna mgogoro mkubwa sana wa mitogozano, watu wanaingiliana kule chini mitogozano. Kwa hiyo tukarusha ndege nyuki ndani ya eneo la ukuta na nje ya eneo la ukuta, na taarifa njema tu ni kwamba tumeona anomalies ndani ya eneo la ukuta na nje ya eneo la ukuta. Nasubiri taarifa ile inachakatwa kutoka Finland, wataniwekea mezani tuone tuna madini kiwango gani katika eneo lile baada ya kuwa tumefanya hatua zinazofuata na hasa za uchorongaji na kwenda katika geochemistry. Lakini haya ni mafanikio makubwa sana ambayo tunayapata ndani ya muda mfupi wa Mheshimiwa Rais.